Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe kumuasi aliyeumba. Maana yake haufai kumtii mwanadamu ukamkosea Allah jalla fi ula, ambaye aliyemuumba huyo mwanadamu. Hufai. Mfano, baba yako au mama yako yuko karibu na waganga zaidi, amekwenda kwa waganga huko akadanganywa, akaambiwa ili uepukane na haya matatizo, ili uepukane na hii shida, unatakiwa ufuate masharti haya. Sharti la kwanza, unatakiwa ulete kuku mweupe. Sharti la pili, ulete kuku mweusi. Sharti la tatu, ulete mbuzi mweupe lakini ana bato jeusi katika kichwa. Na hizi si ni pesa? Wewe mzazi si hauna pesa, ukamfata mwanao ambaye anafanya kazi. Sasa mwanangu, mimi nimekuja, nina matatizo ya muda mrefu sana, tangu mimi nikiwa kijana matatizo hayo yananisumbua. Nimejaribu kuzunguka mahospitali, nimeteseka, nimehangaika, nimetapeliwa, lakini nasikia kuna mganga ambaye huyo ni gwiji, hili tatizo nikienda kwake limepona. Amenituma vitu. Kakutuma vitu gani? Amenituma mbuzi mweupe mwenye bato jeusi, kuku mweupe na kuku mweusi. Haya baba, watakaje? Mwanangu, siwajua sina kazi, sina bazi, kwa hiyo nakutegemea wewe, naomba pesa angalau nikanunue babako nikatibiwe. Watakiwa umfahamishe baba lile analolifanya ni shirki, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul fakad kafara bima unzila ala Muhammad. Yoyote ambaye atamuendea mganga ambaye anadai anajua elimu iliyofichika, akamkubalia yale ambayo atakayomwambia, kama alivyotumwa mbuzi, kuku, akamswadikisha kwa yale ambayo atamwambia, Mtume anasema fakad kafara bima unzila ala Muhammad, hakika mtu huyo amepinga na amekufuru kile alichoteremshiwa Mtume. Na Mtume kateremshiwa nini ya jamaa? Al-Quran. Na Qur'ani inasemaje? Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Yoyote mwenye kumshirikisha Allah, Allah anachukua ahadi akisema huyo amemuharamishia pepo na siku ya Kiyama atashuka ndani ya moto wa Jahannam. Na wale wenye sifa ya kudhulumu, yani ukaacha haki ambayo Allah ndiyo anastahiki kupewa haki ile, ukaenda kuipa haki ile kwa kiumbe chengine ambaye ni mganga, mtu wa aina hiyo siku ya Kiyama hatopata mtetezi wa kumtoa katika jambo hilo. Unajaribu kumuelezea mzee wako, lakini yule mzee akasimama imara, akamwambia, mwanangu, yote nimeyasikia, lakini yameingia kulia, yametoka kushoto. Nahitaji pesa za mbuzi, nahitaji pesa za kuku mweupe na mweusi. Mwambie baba, nimekueleza kwa upole, lakini kama wataka nguvu, pesa ninazo na sikupi. Baba akikwambia hauna radhi yangu fi dunia wal akhira, maana ndiyo silaha wazazi wanayoitumia katika kuyafanya yaliyokuwa ya haramu, mwambie wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Mwambie Allah anasema nini? Wazazi wawili watakaposimama imara na kidete ili unikosee mimi Mola wako unishirikishe, Allah anakwambia usiwatii wazazi hao wawili kwenye hilo, lakini usiwapige vita. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, ishi nao katika dunia kwa wema. Usiwapige vita, ishi nao katika dunia kwa wema. Sawa, hauna radhi yangu, fulani ndo atakuwa na radhi yangu, mwambie haya, mpe hiyo radhi. Radhi ya Allah ni bora kuliko radhi ya nani?
Ya mzazi wako. Kwa hiyo katika jambo la kumfanyia mtu taa, katika jambo la kumfanyia mtu jambo analolitaka, lazima liwe ni jambo la kisheria. Likiwa ni jambo la makosa, mueleze, kakataa, inni bari'un minka. Ndiyo haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam anayoyasema, la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe ukamuasi aliyeumba ambaye ni Allah. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Sheikh Albani, ameisahihisha fi sahihi al-Jami kwa nambari 7520. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hii hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innama ta'atu fil ma'rufi. Sikiliza maneno hayo, innama ta'atu fil ma'rufi, hakika si vinginevyo. Ni vipi? Ni hivi, kumtii mtu, kumsikiliza mtu, kumfanyia mtu yale anayoyataka ni katika yale mema peke yake. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 7257. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7519.